Na hii ni sehemu ya 9 ya simulizi hii ya maisha, simulizi ya kweli kabisa iitwayo Kiburi cha Uzima. Usiombe kakukuta walau siku moja pekee katikati ya vita ukiwa wewe ni mshiriki. Masaa 24 ni mengi sana. Usiombe hata ikatokea vita ya masaa mawili inayokuhusu. Endelea kupigana vita ya mapenzi, endelea kupigana vita za kurushiana maneno, lakini kamwe sio vita ya kurushiana risasi, kukatana mapanga na kutupiana chochote kinachoweza kuleta madhara, hata kama ni mawe. Kundi letu la watu wapatao 20 tuliongozwa hadi katika safu ya milima ambayo kwa nyakati zile sikuwa naambuliwa walau majina, lakini niliporejea Rwanda kwa mara ya pili nikaitambua milima ile kwa jina la Karisimbi. Huu ni mlima mrefu zaidi nchini Rwanda. Jina la kikundi chetu ambalo lilikuwa likitambulishwa hata katika nyimbo za kuhamasisha tulizokuwa tunaimbiwa ilikuwa ni Interahamwe. Sikuwahi kujua maana ya jina lile kwa nyakati zile, lakini nilipaswa kujitambua kuwa mimi ni mmoja kati yao, Interahamwe. Ulitakiwa kufanya mambo yote, lakini katu usikubali kuiachia silaha yako. Haijalishi umejilaza, unakula ama unafanya mazoezi, ulipaswa kubaki na silaha yako kila wakati. Lakini nikiwa sipo na Ndemla, ilimaanisha maamuzi yoyote ambayo nitayachukua yatakuwa mikononi mwangu pasi na kushauriana na mtu mwingine yeyote yule. Binafsi ningeweza kuwaza kutoroka, lakini tatizo lilikuwa ni njia. Halafu nguo zangu zilikuwa zimetapakaa damu. Kwa namna yoyote ile, mtu ambaye ningekutana naye angenitazama mimi ni kama tishio kwake na angeweza kunishambulia. Tayari nilikuwa nimetambua kuwa vita iliyokuwepo haikuwa kwa makundi mawili pekee ya Wahutu na Watusi. Walikuwepo askari wengine ambao walikuwa hawana upande, wangeweza kumdhuru mtu yeyote ambaye alikuwa anapigana vita ile. Na hapo bado lilikuwepo jeshi la Umoja wa Mataifa. Hili nalo lingeweza kumdhuru yeyote likimtilia mashaka. Milima ya Karisimbi ndio ilikuwa kambi yetu ya kwenda kujiandaa kabla ya kuingia mitaani na kushiriki vita. Huko tulipewa mafunzo ya ukakamavu na kuhamasishwa roho mbaya dhidi ya Watusi. Mwelekezaji alichanganya Kiswahili na Kinyarwanda, hivyo nilikuwa naupata ufahamu kwa kuungaunga maneno. Kama walivyokuwa viongozi waliotangulia, huyu naye alikuwa ni mwanajeshi, akituhimiza kuwa Watusi wamemuua rais ambaye ni Muhutu ili waweze kuyatoa madaraka na kuwatawala Wahutu. Chuki zilienezwa, mimi nikiwa mmoja kati ya watu wanaohamasishwa. Baada ya hamasa zile, yule mwanajeshi akatueleza kuwa ili kuwa jasiri kuna majani ambayo ni baraka tunatakiwa kuyatafuna. Akaagiza majani yale yakaletwa, kisha kila mmoja anapita, anapewa, anatafuna. Nami nikafika, nikapewa, nikatafuna. Hayana ladha chungu sana, bali uchachu wa wastani. Madhara yake yalikuja baada ya masaa takribani mawili tukiwa tayari kuelekea barabarani kwa ajili ya kupigana vita. Napaswa kusema hivyo, lakini hapakuwa na kupigana, bali kuwapiga Watusi. Majani yale yalisababisha kichwa kikawa kinachemka sana, hakiumi wala kuleta kizunguzungu, lakini kuna hali inajengeka ndani kama hasira inayohitaji kuchokozwa ili ifanye kazi yake. Naam. Na hapo nikajikuta katika kufanya mambo ambayo sikuwahi kutarajia kama nitayafanya kwa juhudi. Kila tulivyokutana na kundi la Watusi na kulichukua kama mateka, yule kiongozi wetu alikuwa akituhamasisha mambo ya kutia ghadhabu. Kila alichokuwa akizungumza, kichwa kinakuwa kinachemka, na hapo maamuzi yanayokuja ni kupigana. Nikiwa nina panga langu mkononi, namvamia Mtusi na kuanza kumcharanga. Jicho langu halitazami chochote kama ni kosa. Kila ninavyoshambulia na wasikia wakinishangilia, na mimi nazidi kuwafyeka wakubwa kwa wadogo. Tukirejea mlimani, yale majani yanakuwa yameacha kufanya kazi yake, na hapo naanza kukumbuka yote ambayo niliyafanya kabla. Nafsi inanisuta na kujikuta naugulia kwa maumivu makali kwa yote ambayo nimeyatenda. Inaendelea kuwa kama tabia. Tukikaribia kwenda katika ule ushenzi, tunalishwa yale majani na uasi unatendeka. Na hapo ndipo nikagundua kwamba yote nilikuwa nikiyaona kabla yakifanywa na Wahutu, yumkini walikuwa wanatafuna yale majani. Mara zote katika mazungumzo wakati wa mapumziko, Wahutu ambao tulikuwa nao katika kikundi kile kilichoitwa Interahamwe walikuwa wanalalamika kuwa Watusi hawapaswi kubaki nchini Rwanda wala popote pale ulimwenguni. Walisimulia historia ambazo sikuwahi kuzisikia hapo kabla, na kama nilizosikia basi ni zile ambazo nilitakiwa kuzitumia kwa ajili ya kujibia mitihani shuleni pekee. Mazungumzo yao yalionyesha kuwa chuki baina yao haikuwa ya mwaka 1994 na wala sababu haikuwa kuuawa kwa marais wawili wa Hutu katika ndege ya rais wa Rwanda akitokea nchini Tanzania katika mkutano. Chuki yao ilikuwa ni zaidi ya miaka 40 nyuma, ambapo watawala walikuwa ni Watusi na Wahutu wakibaki kuwa vibaraka wao. Kabila la Wahutu likionekana kuwa ni kabila la kimaskini na maisha duni, kabila ambalo haliwezi kutawala. Hivyo haya yote yalikuwa yanatokea kwa sababu ya hasira iliyohifadhiwa kwa muda mrefu sana. Kilichotokea kwa sasa ilikuwa ni sababu tu ya wapi pa kuanzia. Hapa ndipo nikaupata uhakika kuwa sio Watusi waliohusika kuidungua ndege ya rais, bali ni Wahutu wenyewe waliotekeleza azimio lile. Kupitia mazungumzo haya likawa linajirudia tena na tena jina ambalo nilifanikiwa kulikariri mara kwa mara nikiwa nimelishwa yale majani, na mimi nilikuwa nalitamka, Inyenzi. Jina hili lilitumika kuwaita Watusi na tafsiri yake walionitajia ni Inyenzi ni mende. Wahutu walidai kuwa walikuwa tayari kuongozwa na kabila la Watwa, lakini katu sio Watusi, kwa sababu Mtusi akiwa katika utawala basi Mhutu anakuwa mtumwa. Kilichonistaajabisha ni kwamba tofauti na Tanzania ambapo kila kabila linazungumza kivyake na kabila jingine haliwezi kuelewa, lakini nchi ya Rwanda wote wanazungumza lugha moja ya Kinyarwanda na bado waliweza kuchinjana kiasi kile. Tofauti baina yao ilikuwa ni urefu na miili tu. Watusi wakiwa warefu, pua zilizochongoka na miili miembamba, huku Wahutu ikiwa ni kinyume na hapo. Hii pekee ndio ilikuwa tofauti yao. Mimi nilikuwa namuomba Mungu nipate upenyo wa kuwatoroka watu wale, lakini nikiwa hata sijafahamu ni wapi ambapo nitaanzia. Hili ndo ambalo lilinitatanisha. Na hapo ilikuwa tayari ni siku ya 7 tangu hekaheka hizi zichukue nafasi, nikiwa nimeanza kusahau idadi kamili ya watu wasiokuwa na hatia mbele yangu niliowacharanga mapanga kwa kulazimishwa ili niendelee kubaki hai. Katika safu zile za milima, siku hii yule kiongozi wetu mwenye magwanda ya kijeshi, Muhutu wa umbo, sura na kimo, alitukusanya huku akiwa analalamika kuwa tumepunguza kasi ya kuwateketeza Watusi. Akalalamika kuwa tumesahau misingi ya Interahamwe, na hapo akatuhitaji tuwe makini kumsikiliza upya kabla ya kuingia katika mapambano ya siku hiyo. Ni hapa ndipo nikatambua kuwa kumbe mnamo mwaka 1991 hadi 92 zilichapishwa katika gazeti amri 10 za Wahutu. Zilichapwa na kusambazwa sehemu mbalimbali za nchi. Jambo hili niliwahi kulisikia nikiwa kidato cha pili, lakini sikutilia maanani. Sikumbuki kama ni mama alinisimulia ama nilisikia katika taarifa ya habari, lakini sikuwahi kutilia maanani kwa sababu ndiamini kule ni kumdhihaki Mungu ambaye kwa imani yangu aliwahi kushusha amri zake 10 na katu hajawahi kuzibatilisha. Ajabu na kweli, leo hii nikiwa na panga langu mkononi, natakiwa kusikiliza kwa makini amri 10 za Wahutu. Na zilikuwa ni amri hizi ambazo ziliniweka bayana zaidi kutambua kuwa kilichopo kati ya Wahutu kwenda kwa Watusi ni chuki kubwa isiyokuwa na mfano wake. Nazikumbuka baadhi ya amri ambazo zilitajwa, na kila amri iliyotajwa tulisisitizwa kuirudia katika kuitamka. Ni kosa la jinai kuoa ama kuolewa na Mtusi, kuwa rafiki yako ama kumpa ajira katika sehemu yako ya kazi. Watusi sio waaminifu hata kidogo, kamwe usifanye makubaliano yoyote na Mtusi. Wanawake wa Kihutu ni sharti kuwakumbusha waume zenu wazidi kuwachukia Watusi. Nyadhifa zote serikalini zinapaswa kuwa mikononi mwa Wahutu, Wahutu pekee. Usikope wala kumkopesha kitu chochote Mtusi, na kama usimfadhili wala kumwonea huruma. Ukimsema Muhutu ambaye anasambaza amri hizi, na wewe utakuwa msaliti na kuchukiwa kama Mtusi. Hizo ni baadhi ya amri ambazo nazikumbuka hadi sasa, ikiwa ni miaka mingi tangu litokee tukio lile. Amri zile ziliamsha ari kwa kile kikundi cha Interahamwe ambacho na mimi nilikuwa mmojawapo.
Kutamkwa upya kwa amri zile, huku tukilazimishwa kuendelea kuzitaja tena na tena, kukaongeza ari ya kuwashambulia Watusi na kuwaua. Ndugu msikilizaji, nashindwa kamwe kuyatoa ndiyo yaona katika kichwa changu. Labda nikiyasimulia naweza kuyasahau. Zile amri zilikuwa gandamizi sana, na kamwe sikuwahi kumwona Mtusi akiomba msamaha mbele yetu na kupata msamaha. Kumsamehe Mtusi ilimaanisha kuzikiuka amri 10 za Wahutu. Pia lilitazamika kama jambo la heshima sana kumuua Mtusi kwa kutumia bunduki. Hivyo ilitakiwa uawe kwa kutumia mapanga au marungu. Kila tulipokuwa tunarejea milimani, alifika mtu kwa ajili ya kuyanoa mapanga yetu na kuwakabidhi mapanga mapya wale ambao kwa namna moja ama nyingine mapanga yao yamepata hitilafu. Wanajidanganya kuwa Kagame ana lolote la kuwasaidia. Yule ni mlafi wa madaraka tu na hana cha kuwasaidia yeye ama RPF yake. Siku hii mkuu wetu alikuwa akitamba baada ya kuwa tumewaua Watusi zaidi ya 100 kwa kuwachoma moto. Hii ilikuwa mara yangu ya kwanza kulisikia jina la Paul Kagame, ambaye alielezewa kwa uchache na yule kiongozi mkatili kama mroho wa madaraka. Alilalamika kuwa Kagame sio Mtusi wala Mhutu. Alikimbia nchi na sasa uroho wa madaraka unamrejesha. Alisimulia mengi sana kwa kujigamba. Yupo mbele ya miili iliyoteketea moto na kwake ule ukionekana kwa ushindi mkubwa. Mimi nilikuwa kama kichaa tu. Ninaona na kutenda, lakini sipatwi na hisia za faraja hata kidogo katika moyo wangu. Najiona ni mateka na sijui yale yatakwisha lini. Ikafika siku isiyo na jina, zikiwa ni siku 15 nikiwa pamoja na kikosi kile cha Interahamwe. Siku hii tulikuwa kwenye hekaheka za kukusanya miili na kuijaza katika gari kubwa linalofanana na lile ambalo lilitumika kubebea zile maiti pamoja na sisi kwenda katika maporomoko ya mto Kagera unaomwagika kwenda nchini Uganda na Ethiopia kupitia mto Nile. Tulikuwa tunaimbishwa nyimbo nyingi kwa kabila la Rwanda, na kitu pekee nilichokuwa ninambulia ni neno Hutu na Inyenzi. Ile safari nilielewa kabisa kuwa ni ya kwenda kuibwaga miili ile katika yale maporomoko makubwa. Kweli ikawa hivyo. Gari lilifika na kuanza kuibwaga miili ile karibu na maporomoko, kisha sisi kazi yetu ikawa ni kuisukuma ingie katika maji. Ilikuwa miili mingi sana, na ninaendelea kukusii kuwa walikufa watu mamilioni kwa mamilioni, sio maelfu kama yeyote anaweza kukusimulia. Mimi nilikuwa shuhuda katika namna ya kipekee. Naam, kile kitendo cha kurejea katika eneo lile kukanikumbusha wale Wasomali waliopoteza maisha na kutoswa majini. Na nikakumbuka pia juu ya yule mwenzetu aliyegoma kula nyama ya wanadamu, akapigwa risasi na kutoswa majini. Hisia hazikukoma. Nikamkumbuka yule mtoto ambaye alibanwa katika mlango wa gari hadi akapoteza maisha. Nikamkumbuka rafiki yangu Ndemla ambaye mara mwisho kumuona alikuwa anatiririka damu huku akikabiliana na Wahutu wenye hasira. Sina uhakika kama yungali hai ama la. Hisia zile zikanisababisha nione kuwa hata mimi sikuwa na haki ya kuendelea kuishi wakati nalinyanyua panga langu na kutoa uhai kwa watu wanaonitazama kwa jicho la huruma lisilotangaza hatia hata kidogo. Kama ilivyokuwa kwa Ndemla aliyechukua maamuzi ya ghafla asiyoyatarajia ya kukwapua panga na kumkata Muhutu kisha kutimua mbio, nami nikajiona na kumbwa na hali ile ya kuchukua maamuzi juu ya maisha yangu. Sikuwaza tena kuhusu mama yangu kuhangaika akinitafuta kila kona pasi na mafanikio. Sasa niliufikiria uhuru pekee, na uhuru huo haukuwa wa kukimbia na kufanikisha kutoroka, bali kujiweka kando na yote. Nikapiga hatua ya kwanza, ya pili, kisha nikachukua maamuzi. Ni simulizi ambayo inasikitisha kweli kweli, mpenzi msikilizaji. Naam, Kanyerere Dingo alichukua maamuzi gani ili kujiweka huru? Je, iliwezekana vipi maamuzi hayo kumrudisha nchini Tanzania kusimulia mkasa huu? Tafadhali ungana nasi katika sehemu ijayo ya simulizi hii itwayo Kiburi cha Uzima. Na kuupata mfululizo kamili wa simulizi hii mwanzo hadi mwisho, aidha Katika sauti ama ikiwa katika maandishi, tafadhali wasiliana nasi 0655 72 73 25. Asante.